So mtukutu aliamua kwenda Rome, si ndio? Lakini badala ya kwenda kutumia stima ya huko, akabeba Kenya Power, si ndio? Anaenda kuongelesha watu wa Rome na Wakenya wenye wanaishi huko. Kenya Power inamwambia tulikuwa tumepost hapa kutapotea stima, tulikuwa tumepost kwa Twitter, kwa X. Stima inamfanyia ng'aa, na venye anakuanga light skin mweupe kabisa, anakosekana piu. Ilikuwa ni mbaya. Mungu, si hizi njia unatuonyesha zimetosha, tumeelewa kabisa. Unajua nguvu za giza zinakuambatanga kama hapo, itabidi nimepatia wahenga. Sisi wenyewe sisi ni manongwe walai.
Ladies and gentlemen, is an absolute imperative now. Okay? Maybe I shouldn't have said now. Okay, somebody.
Guys, welcome back to our YouTube channel. So, of course, manze kama kuna mtu mwenye anakuwa na maswara kwa hii country, na yeye ni president wetu. Hey, president wetu is going through a lot. Alafu naye wa Kenyans nawaambianga tu wanamngojaga tu hivyo, kitu tu imfanyikie tu. Wako hapo na yeye. So, our president was in Rome, Italy, nakwambia. Then alikuwa anatoa speech pale, alikuwa anaongelesha I think university students. Then all of a sudden Kenya Power, stima ikafanya ile kitu ikapotea. So Wakenya wanasema like the guy ametoka hapa ametravel but alienda na Kenya Power ya Kenya. Yaani alienda na stima ya Kenya, Kenya Power sasa. Kwa sababu unajua Kenya Power ndio inakuwa na tabia kama hizo. So of course unajua kama kawaida wa Kenya story kama hizo hawawezi waacha hata kidogo. Wawezi kuacha. Wanacheka president mbaya sana. Mimi nakwambia yani like you guys mnangojanga tu kitu ifanyikie tu president ndio mcheke. Like wa Kenya tukue tu serious bwana. Hey, hata kama hatupendi president wetu bwana, surely. What is that? What is that? Lakini pia hapo ni kama ni Mungu ndiye anamuonesha sign. Ni kama stima yake kuna mali imezimwa. Kwa sababu kwa country ya Pope stima there is last time ulienda huko sijui kando likazimika. Tena this time unaenda huko tena sijui stima inapotea. What is wrong? Listen to more video this and we'll come back and talk more. Don't forget to subscribe, don't forget to like, don't forget to support the channel.
Mungu, hiyo njia umeshika, hiyo ndio njia tunataka. Sasa usizime stima, zima ndege. William Ruto unajua ni kaa alirogwa. Zile siku ingine alienda Rome, kado ikakataa kuwaka. Jana ana address a whole university, stima zinapotea. William Ruto na giza ni hivi. One time zinapotea, zinawashwa, zinasema hapana, huyu jamaa na sisi right hawawezi elewana.
Sio hata Mungu anajua anaendana na giza.
Na wanaiforce, wanaiforce hadi mara ya mwisho generator ilichomeka. Yeye aliongea kwa giza, watu walikuwa wanaona tu zile emoji za Kasongo.
Meno.
Yeah.
One one
One time. Hebu niwaelezee my friend, ukikataliwa Rome, huwezi kubalika Kenya. Umeenda Rome mara mbili, ukikataliwa. Mara ya kwanza kado ikakataa kuwaka. Na Pope ako hapo anachungulia kama ni wewe, unajua hakuwa anajulikana Pope ni mwe. Anachungulia, anaona ule ni Kasongo mwenye alifanya Gen Z wakufe. Anajua siwezi wakisha hiyo kasia. One time.
One time.
Le, jana nayo right zimeona hata sisi hatuwezi kuwa pamoja na huu mfano ya Saitani. Siwezi kaa hapo.
Wewe ukumbuke Gachagua alisema akichelewa
Yeah. Na Gachagua ni kama hii. Gachagua, stima zilipotea kwani hujajua?
Hajajua hiyo.
Yeah. Stima haziwaki, zimekataa kabisa.
Wewe Riggy G wetu.
Yeah.
Jua hiyo.
Ilibidi sasa arezi sauti kama mimi.
Hey.
Huyo lazima aende.
Kabisa.
One time. So tafadhali Mungu, hiyo njia umeshika, hiyo ndio njia tunataka.
One time.
Sasa usizime stima, zima ndege. One time.
One time.
Yeah.
Hallelujah.
Isha mafuta iwekwe paraffin. Hapa hiyo ndege iwekwe paraffin badala ya ile ingine. One time. Si matokeo yote tunakubali.
Si tulikubali ya kwanza kando kutowaka, tukakubali hii ingine ya stima kupotea, kwani hii ingine ndio tutakataa? One time. Lakini tulisema tunataka kumwaibisha 2020, lakini hata hatuwezi kataa hata tukimwaibisha akiwa kwa wheelchair. Kwani wheelchair ni ya nani? One time. Hiyo ndege hainanga wheelchair.
Ndege hainanga wheelchair bwana.
Ala, unajua.
Ndege ni za
Yesterday wakati president wetu alikuwa anapeana speech huko nje penye ame travel, alikuwa anatoa speech moja mwecheche, eh? Stima zikapotea na huko ni ng'ambo, eh? Kwenye mambo na blackout hakunanga stima, pup, blackout. Kenya Power ya huko ikafanya ile kitu, eh. Hizo ni signs. Unajua Mungu anaongea na nyinyi lakini hamuoni. Nyinyi mnangoja mpaka Mungu aje in person. Hata Moses alimtokea in form of burning bush. Wewe unataka Mungu aje akwambie huko unaelekea we. God is talking to you. Hizi ni signs, dalili kwamba hata Mungu mwenyewe amesema ni one term.
Yaani Wakenya sisi Mungu huwa anatutetea kila mahali. Kila mahali Mungu anatutetea. William Ruto alikuwa akiongea pale Luiss University, pale Rome. Kukakuwa na blackout. Anaongea tu speech yake hivi, blackout. Eh? Aka ikawaka. Eh? Tena kidogo anaongea hivi, blackout. Hey, Mungu tutetee. Mungu usituache. Eh. Unajua kuna mahali anafixingi uongo. Ikifika hapo zima stima. Mungu tunakupenda. Akiongea zima stima. Kwa sababu
Katika speech ya President Ruto juzi akiwa Italy, stima ilikuja kupotea, na watu wengi hapa hivi Kenya wanatia porojo ati kuwa ati opposition ndio walihusika na kuzima stima Italy. Sio hivyo. Italy saa hizi, wacha Italy, Europe mzima iko na problem ya stima sana. Kwa sababu gani? Stima nyingi ya Europe walikuwa supplied na France, na France tangu wafukuzwe West Africa, kwa sababu West Africa ndio hao walikuwa wanapata uranium ya free, na hiyo sasa, hiyo uranium walikuwa wanabeba Africa free, wanaweka kwa zile nuclear plant zao, ndio wanapata stima ambayo walikuwa na supply.
By the way, unajua ni kama hiyo lakini manze kumbe hata Italy stima inapoteanga. Kumbe pia huko tutasema inaitwa je IPLC, Italy Power. Pia kumbe wao kwa wanacheza kama, lakini manze unajua hata hapa Kenya, Kenya Power sidhani kama State House stima inaweza potea surely. Yaani like ipotee kama president anaongea, the president of the country is speaking, that cannot happen. Lakini labda president wetu hajamchukulia serious. Sidhani kama president wa Italy, sijui ni Pope ama Pope anaweza kuwa anaongea then stima ipotee. That can never happen. So I don't know what happened, but that's the story. The president was talking to the university students, then all of a sudden cha stima ikafanya ile kitu. Lakini ni aibu bana. The president is talking, stima inapotea bwana. Hey! Lakini of course Kenyans wachukui hiyo kitu kama serious. Unajua inafaa tu defend bana wa country bwana. Isifai tu kila saa tu ni kucomplain ama kuattack the president. Saa zingine bwana kitu ikimfanyikia lazima you need to talk. Si kumcheka venye nyinyi mnafanya. Unajua nyinyi naye ni hey, nakwambia Kenyans are good on themselves. Tell me your opinion down in the comment section. Don't forget to subscribe, don't forget to like, and don't forget to support the channel. See you in the next video.